Tunahamia Wizara ya Uchukuzi. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba sasa swali langu namba 661 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Uchukuzi, Mheshimiwa Kihenzile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC imekamilisha kazi ya upembuzi na usanifu wa awali kwa ajili ya ujenzi wa njia ya reli ya Mtwara Mbamba Bay na matawi yake ya Liganga na Mchuchuma yenye kilomita 1000. Aidha, kwa sasa serikali inaendelea na utafutaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu kwa utaratibu wa ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Hata hivyo, kwa mwaka wa fedha 2024/25 kiasi cha shilingi milioni 702,625 kimetengwa kwa ajili ya kumwajiri mshauri elekezi, yani transaction advisor, atakayekuwa na jukumu la kuandaa andiko, makablasha ya zabuni na kutusaidia kumpata mwekezaji kwa utaratibu wa ubia baina ya sekta ya umma na binafsi, yani PPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua fursa hii kumwomba Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi pamoja na wananchi wa Mtwara na Ruvuma na Lindi na mikoa ya Kusini na Tanzania kuwa na subira wakati serikali inaendelea kukamilisha maandalizi ya kuanza ujenzi wa njia hii kwa kiwango cha standard gauge.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi Ngonyani.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali A. Je, serikali inajua faida zitakazopatikana kutokana na ujenzi wa njia ya reli ya mwendokasi kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay wilayani Nyasa? Swali B. Je, ni kwa nini serikali inachelewesha kuanza ujenzi wa njia ya reli ya mwendokasi kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema kwenye swala la msingi, kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa Msongozi kwa sababu yeye pamoja na wabunge wengi ambao nina uhakika watasimama tu kwa ajili ya kuhoji swali hili, wamekuwa wakihitaji kwa muda mrefu kuona SGR inajengwa kutoka upande wa Southern Corridor, na serikali inafahamu umuhimu wa jambo hili. Unapozungumza SGR ya Kusini lazima ufungamanishe na Liganga na Mchuchuma pamoja na bandari. Nini serikali imefanya mpaka sasa? Hatua ya kwanza, tumekwisha lipa fidia mwaka jana wananchi 1142, takriban bilioni 15.4. Hii ni commitment ya juu kabisa ya kuona jinsi ambavyo tunataka jambo hili likamilike mapema iwezekanavyo. Hatua ya pili, tumekwisha anza ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay, na hivi ninavyozungumza tupo hatua za mwishoni kuanza kujenga bandari ya Kisiwa Mgao Mtwara, kwa sababu unapozungumza reli hiyo lazima uzungumzie namna ya kusafirisha chuma pamoja na makaa ya mawe.